Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Praise the Lord, for this is a day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba. Tunamshukuru, tunanyenyekea kwa kuwa ni mwenye rehema.
Let us all rejoice and be glad in it. God is good and greatly to be praised.
Na Yesu ni mwema na anastahili sifa na utukufu.
Hallelujah. Give him glory.
Tumsifu, tumtukuze.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah. And today's lesson is
Na somo la siku ya leo,
obedience to God.
utii kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Obedience to God.
Utii kwa Mungu.
And if you would turn your Bibles to
Geuza Biblia zetu waraka wa kwanza Samueli sura ya 15,
1 Samuel, the 15th chapter, and we'll be reading verses 22 and 23.
tutasoma mstari wa 22 na 23.
1 Samuel, 15th chapter, verse 22 and 23.
Waraka wa kwanza Samuel sura ya 15 mstari wa 22 na 23.
Hallelujah.
Haleluya.
And Samuel said,
Naye Samueli akasema,
had the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices
Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu,
as in obeying the voice of the Lord?
sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Behold,
Angalia,
to obey is better than sacrifice,
kutii ni bora kuliko dhabihu,
and to hearken than the fat of rams.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
For rebellion is as sin of witchcraft,
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
and stubbornness is as iniquity and idolatry.
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Because thou hast rejected the word of the Lord,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
he hath also rejected thee from being king.
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Here in the 1 Samuel, the 15th chapter,
Huu waraka wa Samueli wa kwanza sura 15,
the man of God is rebuking the king for not doing what the Lord had commanded him to do.
mtumishi wa Mungu anamkemea mfalme kwa kutokutii yale Bwana Mungu aliyomtuma yafanye.
Here in this lesson, we revisiting this lesson
Katika somo
because there is, hallelujah, emphasis on obedience unto the Lord.
hili tunasisitiziwa katika utii kwa Mungu,
Obedience unto the Lord and, hallelujah, obeying the voice of the Lord.
sauti ya Bwana na kumtii Bwana, kutii sauti yake.
So, amen.
Amen.
And he says, do the Lord have delight in various sacrifices?
Anasema, je, Bwana anapendezwa na sadaka za kuteketezwa
Huh? And as obeying the voice of the Lord?
sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana?
He's saying, behold, and look here. Obedience is better than sacrifice.
Anasema utii ni bora kuliko dhabihu,
Better than any sacrifice that you can make.
kuliko sadaka au dhabihu yoyote unaweza ukatoa. Kutii.
Hallelujah.
Haleluya.
And rebellion is as sin and witchcraft.
Na ukaidi ni sawasawa na dhambi ya uchawi.
Amen. And we're going to define these words.
Amen.
Hallelujah.
Tunakuja kufafanua maneno vizuri ya kusaidia kuelewa.
And the focus of this lesson,
Na kiini cha somo hili,
and we're going to get into the lesson, but I read those two verses
tutaenda zaidi kwenye somo hili, lakini nimesoma maandiko hayo
to give you an idea of the title, Obedience to God.
kukupa mwangaza ya kichwa cha habari hii kuhusu utii kwa Bwana.
Ecclesiastes 12, verse 13 and 14.
Ukisoma Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13,
The Lord is saying, let us hear the conclusion of the whole matter.
hii ndiyo jumla ya maneno
Fear God
yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, tena
and keep his commandments, for this is the whole duty of men.
maana kwa jumla ndiyo ipasavyo mtu.
For God shall bring every work into judgment,
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi,
whatever secret thing,
pamoja na kila neno la siri,
whether it be good
likiwa jema
or whether it be evil.
au likiwa baya.
Great things can be accomplished
Mambo mengi makubwa yanaweza yakafikiwa yakatimilika kwa ajili ya ufalme wa Mungu
for the kingdom of God when people are willing to submit
iwapo pale watu watakuwa tayari kunyenyekea,
themselves to his will.
kunyenyekeza kwa mapenzi ya Bwana.
Amen. The word of God says if you have a willing mind, hallelujah,
Neno la Mungu linasema tukiwa na ufahamu ulioamua, uko tayari kuwa watii.
a willingness to be obedient. Amen.
Amen.
And to be faithful.
Na kuwa waaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you talk about the word obedience.
Tunazungumzia utii.
A behavior that's respectful
Utii ni tabia ya heshima
and mindful of rules and laws.
na inayojali sheria na kanuni.
Willing to obey,
Utayari wa kutii,
complying with,
kukubaliana na
submissive to authority.
au kunyenyekea kwa mamlaka.
That's being obedient.
Hiyo ndiyo maana ya kuwa mtii.
And God looks for that obedience in his children.
Na Mungu anategemea utii wa jinsi hiyo kutoka kwa watoto wake,
Being respectful and mindful of his word.
kujali neno lake.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And Philippians, hallelujah. Thank you, Jesus. Philippians 2:6,
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6,
as an example of obedience.
kama mfano wa kutii,
Who being in the form of God,
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
thought it not robbery to be equal with God,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho,
but made himself of no reputation,
bali alijifanya kuwa hana utukufu,
and took upon him the form of a servant,
akatwaa namna ya mtumishi, mtumwa,
and was made in the likeness of men.
akawa ana mfano wa wanadamu.
And being formed, hallelujah, being found in fashion as a man,
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza,
he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross.
akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
The Lord, obedient even unto the death of the cross.
Bwana alikuwa mtii na mnyenyekevu hata katika mauti, katika msalaba.
In Hebrews 10, hallelujah. And in Hebrews 10 and 7, verse 7 and verse 8,
Katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 7,
he said, and the Lord said, then said I, lo, I come in the volume of the book. It is written of me to do thy will, O God.
ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Above, hallelujah. Above then he said, sacrifice and offering and burnt offerings and offerings for sin thou willest not, neither have pleasure therein, which are offered by the law. Read that, please.
Mstari wa 8, hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
Then said he, lo, I come to do thy will, O God. He taketh away the first, that he may establish the second. Read, please.
Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Ondoa la kwanza, ili kusudi ili simamishe la pili.
By which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. I'm going to read that again. By which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Mstari wa 10, katika jina la Bwana. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso na kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
The Lord is saying he didn't have pleasures in the The burning of the animals and so forth, and the sprinkling of blood each and every day. But hallelujah, to redeem man back unto himself,
Bwana anasema hapendezwi na hizo sadaka za kuteketezwa, bali kumrudisha mwanadamu kurudi kwake, uhusiano, kurejesha ule uhusiano.
to bring reconciliation for us to, hallelujah, he made a way for us to, hallelujah, to have fellowship with him through his Spirit. Amen.
Ametengeneza njia kwa sisi kuwa na ushirika naye kupitia Roho wake Mtakatifu.
And he said, lo, I come in the volume of the book to do thy will, O God.
Ndicho maana anasema nimekuja kutenda mapenzi yako, e Bwana, e Mungu.
Amen. And he became that sacrificial lamb.
Akawa yeye ni yule mwana kondoo aliyetolewa, aliyechinjwa.
Amen. And his blood is what makes us clean.
Amen. Na damu yake ndio inayotutakasa.
It is his blood is for the remission of sin.
Ni damu yake kwa ondoleo la dhambi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 11. And every priest standing daily, ministering and offering oftentimes the same sacrifices, which can never, hallelujah, take away sins. But this man, talking about Jesus, after he had offered one sacrifice for sin forever, sat down on the right hand of God.
Amen. Haleluya. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
11. Verse 13. From henceforth, expecting till his enemies be made his footstool. Amen.
I'll read 12 and 13. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake.
Amen. Oh, I want to be like Jesus. Hallelujah.
Tungependa kufanana na Yesu.
Sacrifices. Hallelujah.
Dhabihu
Through obedience.
kupitia utii.
Obedience being better than sacrifice.
Utii ukiwa ni bora kuliko kutoa dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Romans 6, chapter 6, verse 16 and 17.
Warumi 6 kuanzia mstari wa 16 na 17.
Know ye not that to whom you yield yourselves servants to obey, his servants ye are to whom ye obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness?
Tasoma 16 katika jina la Bwana. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni mtumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
But God be thanked that ye were the servants of sin, but you have obeyed from the heart that form of doctrine which was delivered to you. Amen.
Lakini, amen. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake.
Amen.
Amen.
This question was, know ye not that whom you yield your members, who you yield your body to is whom you serve.
Swali ni kwamba yule tunayemtolea miili yetu, viungo vyetu, huyo ndio sisi ni watumwa wa huyo.
Not to, he's saying, thank God that, hallelujah, that in hearing the word of God, hearing the doctrine, and from your heart, what you're doing is yielding your members unto righteousness, unto holiness.
Anasema Mungu ashukuriwe kwamba kwa kusikiliza neno na kutii tunatoa viungo vyetu, miili yetu, tunajitoa kwa ajili ya Bwana Mungu aliye hai.
And your obedience, hallelujah, yielding yourself unto God instead of the devil.
Yaani kwa kutii kwetu tunanyenyekea chini ya Mungu aliye hai badala ya shetani.
John 14 and 15, the Lord said, if you love me, keep my commandments.
Yohana Mtakatifu 14 sura 10 mstari wa 15 inasema, kama mkinipenda mtazitii amri zangu.
And those are some examples of the scriptures when it comes to instructions for the saints, when it comes to obedience.
Haya ndio maelekezo tunapewa kama watakatifu tunaomfuata Yesu Kristo katika utii.
God ain't going to do nothing that He is not going to do anything that he won't have us do.
Bwana hawezi kufanya chochote ambacho atafanya sisi tutende.
Yeah, hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Talking about obedience.
Tunazungumzia utii,
And here, being able to be obedient by obeying the voice of the Lord.
yaani kuweza kuwa mtii kwa kusikia sauti ya Bwana,
Amen. When the Lord is speaking to you, the Lord, hear my Lord.
ambapo Bwana akisema na wewe unasema nasikia hapa Bwana, ni nini ungependa mtumishi wako nikutendee?
What is it that you want your servant to do? Yes, Lord. Have a yes for Jesus.
Ndiyo Bwana. Kuwa na Yesu ndiyo kwa ajili ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. And here it talk about sacrifice.
Hapa anazungumzia kujitoa dhabihu.
Talking about obedience being better than offerings and sacrifice. We know what offerings are.
Tunajua sadaka ni nini na dhabihu.
Sacrifice, it means to give up something that is important
Ina maana ni kutoa kitu ambacho ni muhimu kwako
or valuable
au chenye thamani
to you in order to get
ili uweze kupata
or to do something that seems more important
au kufanya kitu ambacho unaona ni muhimu zaidi
for yourself
kwa ajili yako wewe mwenyewe
or for another person.
au kwa ajili ya mtu mwingine.
And those sacrifices that we render as saints are spiritual sacrifices unto the Lord.
Na dhabihu hizo za kiroho na za kimwili tunazozitoa kwa ajili ya Bwana,
They say, pick up your cross daily and follow me.
inasema chukua msalaba wako kila siku na unifuate mimi.
Amen.
Amen.
Rebellion.
Kiburi, ukaidi.
Hallelujah. The scripture said, for rebellion is as sin and of witchcraft.
Ukaidi ni sawasawa na dhambi ya uchawi.
Is as is. So I perceived that it's equal to
Hapa nimeelewa ni kwamba ni sawa sawa na uchawi.
witchcraft. And what is rebellion?
Ukaidi ni nini?
To have opposition,
Kuwa na ubishani, pinzani,
resistance,
ubishi,
defiance,
kukataa, yani kupinga,
to defy and to defy one's authority.
kupinga mamlaka
Hallelujah. Authority, establish government,
ya serikali na sheria.
and law. Amen.
Amen.
People daily, and you hear about coups, and you hear about countries fighting, having civil war.
Ukisikia nchi hizi zinakuwa na yani mapinduzi au zinakuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe,
Rebellion is a good example of that.
unaona mfano mzuri kabisa hapo wa yani rebellion ni kuasi.
Where they're opposed to the king or the leader of the country.
Wanapinga kiongozi, mfalme au kiongozi wa nchi ile kama ni rais, wanapinga sheria, wanapinga serikali,
They're resisting the law. They're resisting the government. They're in defiance of authority.
wanakataa kufuata mamlaka.
Unfortunately, many people that don't know Jesus, they fit that category of rebellion.
Bahati mbaya watu wengi sana wanafanana na hiyo nafasi.
And God's saying in his word that rebellion is as the sin of witchcraft.
Na Bwana anasema hiyo kiburi ni sawasawa na dhambi ya uchawi.
And what is witchcraft?
Na uchawi wenyewe ni nini?
The practice of magic
Ni matendo ya kimazingaombwe, ya giza,
and supernatural powers,
nguvu ambazo sio za kawaida kwa mwanadamu,
that the use of spells to afflict harm
kufanya matendo ya uchawi kuleta madhara
or misfortune on others.
au mambo mabaya yatokee watu wengine.
And witchcraft is of the devil.
Na uchawi ni wa shetani.
Jesus says sin is of the devil.
Bwana Yesu alishatuambia dhambi ni ya shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
So rebellion and witchcraft, God see when we rebel, when we say, Lord, we say we're not going to do it.
Tunapokataa tunasema Bwana hatutaki kufanya hiyo.
We say no to God.
Tukisema hapana kwa Yesu,
If God give us a command to do something and we say no,
Mungu anatuamuru tufanye kitu fulani na tunasema hapana,
that's rebellious.
hicho ni kiburi, ni ukaidi.
I can't say no to God.
Siwezi kumpinga Mungu, kumwambia eti hapana, hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho.
He is the potter and we are the clay.
Yeye ni mfinyanzi, sisi ni udongo wa mfinyanzi.
Amen.
Amen.
We are created in his image.
Tumeumbwa kwa mfano wake.
He's not created in ours.
Yeye ndiyo muumbaji, sisi tu ni viumbe.
Amen.
Amen.
Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati
18 and verse 9.
sura ya 18 mstari wa 9,
And it says, concerning witchcraft,
kuzungumzia kuhusu uchawi.
when thou art come into the land which the Lord thy God giveth thee,
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako,
thou shalt not learn to do after the abomination of the nations.
usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Translate, please. Too many, we have these examples today that people are doing witchcraft from one nation, one continent to another,
Siku hizi kuna mifano dhahiri ya watu wanaofanya uchawi hadharani kabisa, kuanzia taifa moja mpaka lingine, kila pande za dunia.
serving the creature more than the creator, which is God, who is blessed forever. Amen.
Wanamtumikia kiumbe ambaye ni shetani badala ya muumba ambaye ni Mungu aliye hai.
Causing affliction,
Wasababisha magonjwa, mateso,
casting spells, and hallelujah, and bringing not only affliction upon people, but death as a sacrifice.
kuleta mateso kwa watu na hata mauti.
God said not to do those things that, hallelujah, when I bring you into the land and you see these things, don't be a part of these abominations
Sasa sisi watu wa Mungu tunaonywa tusishiriki matendo hayo. Unashiriki kwa njia mbalimbali
of these nations that serve other gods.
kwa mataifa hayo yasiyotumikia Mungu. Unaweza kushiriki bila kujua.
Verse 10, there shall not be found among you anyone that make his sons and daughters to pass through the fire, or to use divination, or observing of times, or in hallelujah, enchanters, or a witch. Read, please, 10.
Nitasoma 10 katika jina la Bwana. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri.
Hallelujah. God saying that when don't be caught, not one of you be caught sacrificing your children to the devil.
Tusikute tunatoa watoto wetu kafara au kuna wakabidhi watoto wetu kwa shetani kwa njia yoyote ile, na kuna njia nyingi kabisa watu wa Mungu tunatoa watoto wetu kwa shetani.
Using divination, fortune telling,
Unaenda unasoma zile za kutabiri, sijui tarehe ya kuzaliwa, sijui niangalizie mtu.
observing of times. People use tarot cards and crystal balls and doing all kind of incantation. God said, don't do it.
Unaenda unapiga ramli, Mungu amesema hapana. Mambo ya kumwambia mtumishi yote wa Mungu eti niangalizie hichi kitu kama ni sawa, unaingia mtego huu.
There's no, or entertaining yourself with a witch.
Au unaenda kabisa kwa wachawi.
Amen. Because witchcraft is of the devil.
Uchawi ni wa shetani.
People claim to be witches.
Kuna watu wanajitangaza kabisa, hawaoni haya, hawamtumikii Bwana Mungu huyo wa kweli.
They are not servants of the Lord. Amen.
Amen.
Deuteronomy the 18 and 11.
Mstari wa 11
He says also, when it comes to charmers,
anasema, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo,
consulters,
wala mtu apandishaye pepo.
with familiar spirits. This is what I'm talking about, these tarot cards,
Ndio hayo mapepo ya utambuzi hayo. Mtu anakupigia ramli, anakuangalizia.
fortune tellers, people that are not using the power of God, but the power of witchcraft.
Watu wasiotumia nguvu za Mungu bali wanatumia uchawi. Manabii wapo wa hivyo.
Witches, hallelujah, or necromanders.
Wala mtu awaombaye wafu.
These are other people that channel evil spirits.
Unakuta hao watu wanatumiwa na nguvu za giza.
In various countries, people have a free pass to do witchcraft.
zinawatumia. Nchi mbalimbali sasa siku hizi watu wanaruhusiwa kufanya uchawi hadharani.
They even give license for it.
Unapewa mpaka leseni.
And the law back them and say they have a right.
Na sheria inayolinda inasema wana haki.
But God say different.
Lakini Mungu hapa anasema tofauti.
For the people of God, hallelujah, those that profess to be Christians, God say don't do it.
Kwa watu wa Mungu, wale wanaojiita Wakristo, Mungu amesema usishiriki kwa njia yoyote ile.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 12.
Mstari wa 12.
For all, this is what the Lord said, for all that do these things are an abomination unto the Lord.
Kwa maana Mungu, haleluya, mstari wa 12, samahani, tasoma katika jina la Bwana. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
And because of these abominations, the Lord thy God doth drive them out from before thee. Amen.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Amen.
Amen.
You cannot be obedient to the Lord. You cannot serve the Lord and serve the devil.
Huwezi kumtumikia Bwana afu wote huku kuna mtumikia shetani, haiwezekani.
He said, if you look, he rather that you be hot or you be cold.
Ni afadhali uwe joto au baridi.
If you're lukewarm, I'll spew you out of my mouth, saith the Lord.
Amesema ukiwa mvuguvugu atakutema nje katika jina la Bwana.
And people want to be lukewarm. They want to have one foot in the church and one foot in the world, and that's not going to work.
Watu wanataka kuwa vuguvugu, mguu mmoja kanisani, mguu mmoja duniani. Haiwezekani.
Hallelujah. The songwriter said, I surrender all. You got to give your all to Jesus.
Ndio maana kuna mwimbaji amesema yote kwa Yesu namtolea yeye.
So he said, I believe God.
Namwamini Mungu. Kuna mwimbaji mmoja amesema tunaambiwa tutii na kuamini, hakuna njia nyingine.
Trust and obey. No other way. I believe God.
Namwamini, namwamini Mungu.
Hallelujah.
Kuna mwimbaji naye alituimbia wimbo huo.
Amen.
Amen.
The verse 13, thou shalt be perfect with the Lord thy God.
Mstari wa 13, uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako.
The scriptures, even New Testament, say, be perfect.
Maandiko yanasema tuwe wakamilifu.
Amen.
Amen.
Walking in his holiness, walking in his righteousness, living a sanctified life, separate from the world,
Tembea katika utakatifu wake, katika haki yake. Kuishi maisha yaliyotolewa wakfu kwa Bwana.
being faithful and obedient unto the Lord thy God,
Kuwa mwaminifu na mtii kwa Bwana Mungu wetu.
the Lord Jesus.
Bwana Mungu wetu.
Amen.
Bwana Yesu, haleluya.
Jesus Christ yesterday, today, and forevermore. We talk about the same Lord that we talking about in the New Testament, we talking about right here.
Bwana Yesu jana, leo na hata milele. Tunazungumzia katika Agano Jipya, tunazungumzia hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, be perfect.
Nasema uwe mkamilifu.
Amen.
Amen.
The Lord said, be ye perfect, for I am perfect.
Amesema yeye ni mkamilifu, hivyo tunapaswa kuwa wakamilifu.
Come out from among them and be ye separate, said the Lord.
Tutoke katikati yao, tujitenge, asema Bwana,
And touch not the unclean thing.
na tusiguse chochote kilichokuwa najisi.
And ye shall be my people,
Tutakuwa watu wake na yeye atakuwa Mungu wetu, amesema Bwana.
and I shall be your God, saith the Lord. Amen.
Amen.
As he told his prophets, as he told, I believe, Abraham,
Aliposema kwa mwambia Abraham
being perfect and walking before him.
kuwa mkamilifu na kutembea mbele zake.
Amen.
Amen.
The verse 14.
Mstari wa 14.
For these nations which thou shalt possess, hearken unto observers of times, and unto
Diviners.
diviners, praise the Lord.
Amen.
But as of for thee, the Lord thy God has not suffered thee, you, so to do.
Amen. Mstari wa 14, katika jina la Bwana nitasoma: maana mataifa haya utakao wamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Amen. Amen.
Amen.
He talking about those that, hallelujah. Look, the Lord said, what I say to one, I say to all.
Bwana anasema anachomwambia mmoja anawaambia wote.
Amen.
Amen.
And Joshua, that's why he said, look, if you want to go and serve the idol gods that were on the other side of the flood, you go ahead.
Ndicho maana Yoshua aliwaambia mkitaka kwenda kuabudu miungu mingine kule ng'ambo ya mto, Nyie nendeni.
But as for me and my house,
Ila akasema mimi na nyumba yangu, bali mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
we will serve the Lord. Amen.
Amen.
Out of obedience.
Katika kutii, utii kwa Mungu
Obedience to God. That's where your blessings lie.
ndipo baraka zako zilipo.
He said, I'm the Lord thy God, and I'll share my glory with no other God, nobody.
Mimi ni Bwana Mungu wako, sishiriki, haleluya, utukufu na mtu yoyote wala kitu chochote.
And stubbornness.
Na ujeuri,
Here the word stubbornness is used.
ubishi, hapa umetumika neno la ubishi, ukaidi.
It said rebellion. Rebellion is as of witchcraft, sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry.
Yaani ujeuri na ubishi ni sawasawa na dhambi ya kuabudu sanamu na uchawi.
Hallelujah. And God says stubbornness
Mungu anasema ubishi
is like iniquity and serving idols.
ni sawasawa na yaani ni maovu, dhambi ya uovu na kuabudu miungu mingine, kuabudu sanamu.
That ain't good, saints. Let's be obedient. Let's be obedient to God.
Hebu tuwe watii kwa Mungu, tuwe watii kwa Mungu, kwa maneno yake.
Let's be obedient to his word. And what is stubbornness?
Ukaidi na ubishi ni nini?
Stubbornness means to do what you want
Ni kufanya mtu unachotaka wewe
and refuse to do anything else,
na kutakataa kufanya kitu kingine chochote
and very willing to change their minds.
na kukataa kubadilisha msimamo wako.
Amen.
Amen.
Here it is, being stubborn, doing what you want to do, and not wanting to, hallelujah, to change your mind about even repentance.
Yaani mtu hataki kutubu, mtu hataki kubadilisha msimamo, na japo anajua amekosea.
And iniquity.
Na uovu.
Iniquity is unrighteousness,
Iniquity, uovu maana yake ni kutokuwa, yani kutembea bila haki, ufuati sheria,
lawlessness. Hallelujah. Engaged in sin by transgressing God's law.
kushiriki dhambi kwa kukiuka amri za Mungu.
Everything that's not righteous, anything that's not good, it's the opposite.
Kitu chochote ambacho sio chema ujue ni kibaya, ni kiovu.
Amen.
Amen.
And transgressing, going against God's law, God's word.
Yaani kwenda kinyume na neno la Mungu.
And that's what got Saul in trouble.
Ndicho maana Sauli aliingia matatizoni.
God gave him instructions.
Mungu alimpa maelekezo,
He gave instructions to the king
akampa maelekezo kama mfalme
to wipe out Amalek.
aondoe Waamaleki,
Don't leave, don't bring nothing back. Just wipe out everything. Why? Because of how they treated the children of Israel
usirudi na chochote kulingana na kile walivyowatoa waliwafanyia wana wa Israeli walipotoka utumwani.
when he brought them out of bondage of Egypt. Vengeance is mine, saith the Lord. I will recompense.
Kisasi ni changu, asema Bwana, mimi ndio nitalipiza.
And in that case, he was defending his people. He was defending Israel. And God do not forget the sins that people do.
Mungu huwa hasahaugi dhambi watu wanazozifanyaga, waliotendeaga vibaya wana wa Israeli.
God keep record of the sins that we do.
Mungu asahau dhambi tunazozifanyaga. Tutubu tu, tutubu na tubadilike.
If the righteous scarcely make it into heaven, where would the ungodly and sinner appear?
Ndio maana kuna maandiko anasema ikiwa wenye haki wataponea chupuchupu, yani wataingia mbinguni kwa kuponea chupuchupu. Je, wenye dhambi wataishia wapi?
Idolatry means to worship idols.
Kuabudu miungu mingine maana ni kuabudu miungu, yani ibada ya sanamu, kuabudu miungu mingine.
To mean to worship the worship of idols of other gods
Kuabudu miungu kwa herufi ndogo na kuabudu mapepo,
and demons.
mashetani.
The worship of someone
Hivi pia ni kumwabudu mtu, unamjali sana mtu au kitu fulani kimekukamata maisha yako zaidi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
or something other than our Lord and Savior Jesus Christ.
Haleluya, na mkombozi.
Amen.
Amen.
So we talked in summary, we talked about being obedient unto God
Hapa tunasema kuwa mtii kwa Mungu
and how it's equated with witchcraft.
na inavyolinganishwa na uchawi.
Amen.
Amen.
And how God say that it's better to obey than to sacrifice.
Mungu alivyosema ni bora kutii kuliko kutoa dhabihu.
Amen. And that rebellion, doing what you want to do
Kufanya unachotaka wewe kufanya
and not being obedient to his word,
na kutokuwa mtii kwa neno lake
Especially when he calls us by name and give us instruction.
Hasa anapotuita kwa majina anatupa maelekezo.
That stubbornness is like sin, iniquity, and worshiping of idols.
Ni sawa sawa na kuabudu sanamu, na ni uovu kubwa sana mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Because if we reject the word of the Lord,
Kwa maana tukikataa neno la Bwana,
understand this, the scriptures say he will reject us.
unaona ameshatuambia tukikataa neno lake na yeye atatukataa.
Amen.
Amen.
Because thou hast rejected the word of the Lord,
Kwa sababu umelikataa neno la Bwana,
he have rejected thee
amekukataa wewe
from being king.
usiwe mfalme.
And he said that to Saul, and he do it by example, and he's saying it unto his people too.
Namwambia Sauli, anatuambia pia watu wake siku ya leo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This concludes part one of our lesson,
Hapa tunaishia sehemu yetu ya kwanza ya somo hili, utii kwa Mungu.
obedience to God. Amen.